Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu tena katika channel yako pendwa ya Elly Media. Leo tumekuandalia taarifa mbalimbali, taarifa kemkem ambazo tumekusogezea sisi kama wanafamilia yako ya Elly Media. Tuna imani kwamba taarifa zetu utazipokea vizuri na utasikiliza vizuri na kuenjoy, ambapo utakuwa na in the post data leo hata ni kutoka hapa Elly Media ofisini, ambayo tutakuwa wote tunapiga story mbili kadhaa hivi juu ya mastaa, taarifa ambayo tutakuwa tumekusogezea kwa leo, mpaka pale ambapo nitakwambia bana, mimi tuna sign out au bye bye, tutakutana kwa muda mwingine. Lakini taarifa ambazo tunazo na imani kwamba utazidi kuenjoy na utazidi kuchangia kupitia YouTube channel yetu ya Elly Media. Bana, leo tumekuandalia taarifa mbalimbali kama unavyofahamu kwamba kazi yetu aga ni ile ile, hatujai kukwama ni kusogezea taarifa ambazo zinazidi kufanya vizuri au kutrend katika mitandao ya kijamii from January to December, au sio bana? Kama unavyofahamu kwamba sisi kazi yetu aga ni kuhakikisha kwamba tunakujulisha kwa kila event au kila tukio ambalo linazidi kutokea, hasa kwa masaa ambayo unazidi kuwafuatilia, ambao pengine ni celeb au pengine ni master wako au role model wako ambao unazidi kuwafuatilia wewe kama wewe bana. Leo tumekuja na taarifa ya kuhusiana na mtu mzima Harmonize, wengine wanapenda kumuita Jeshi Tembo au mtu kutoka to the southern part of Tanzania kule Mtwara, mtu ambaye anazidi kutisha au kufanya mambo makubwa au kutisha kinoma noma zaidi, ambapo anazidi kutoa kufanya vitu ambavyo vinazidi kushangaza mashabiki zake au pamoja na wasanii wengine bana. Ni mtu mzima Konde Boy Harmonize Jeshi Tembo, pia anapenda kumuita Rajabu Abdul kwa jina lake la kuzaliwa yeye mwenyewe bana. Amefahamu kwamba ni mtu ambaye anazidi kufanya vizuri hasa katika muziki wa Kibongo Flava, au sio bana? Bana, ni taarifa gani ambayo tumekuandalia kwa leo? Ni taarifa nyingi tu ambazo tutaziongelea, ila tukianza na taarifa ya mtu mzima Harmonize bana, nitakujulisha ni namna gani amewaongelea wasanii ambao waliperform katika Simba Day. Leo ameamua bana kuachana makavu bana, baada ya kulinganisha kuwepo saa sintofahamu ya kulinganisha kwamba ya performance bora ya show zilizofanyika katika Simba Day pamoja na Yanga Day. Bana, yeye ameamua kuwatolea uvivu wasanii wote walio perform katika Simba Day na kuambia ukweli au kuachana makavu, au sio bana? Mimi nitakwambia ni wamechana makavu gani, nitakwambia kwa sababu gani mchama nani na nani na nani. Wengine pengine tunaona kwamba alikuwepo kina Chino Ki, umeona, alikuwepo kina Ali Kiba, umeona, alikuwepo akina Mr Blue na wengineo ambao walikuwa wanazidi kufanya vizuri au kutetemesha pale katika Mkapa Stadium, au sio bana? Lakini leo Harmonize ameamua kuwatolea uvivu mara baada ya kusema kwamba wenyewe wamejibu shambulizi kwamba Yanga bana, Yanga Day haijanoga, lakini ni ameamua sasa kuwatolea uvivu na kuachana, kuonesha sasa hivi mapungufu yao yalikuwa wapi na mapungufu yao yametokea wapi. Bana, kama utakuwa na mimi utazidi kusikiliza kwamba ni namna gani ameambia hivyo. Bana, twende sawa. Ni katika juzi ya Yanga Day, ilikuwa ni tarehe, I think ilikuwa ni tarehe Yanga Day kitu kama tarehe ngapi ngapi hivi nakumbuka, lakini ilikuwa ni Jumapili ambako kwa kuna mechi dhidi ya Red Arrows ambao walicheza na Dar es Salaam Young Africans wakitoka Yanga wakishinda bao 2-1. Umeona bana, bao la mwisho ambalo lilisawazishwa na mtu mzima Aziz Ki baada ya kupata mkwaju wa penalti. Lakini ni lazima kwamba katika hiyo kabla ya mechi hiyo ilikuwa ni bonge la burudani ambayo ilikuwepo akitoa mtu mzima Harmonize. Nikiongea kwa upande wa Harmonize pamoja na mtu mzima Marioo TZ kutoka Bongo Tanzania pamoja na mtu mzima Rayvanny ambaye anazidi kuwakilisha vyema kabisa, ambako alikuja amevaa ki design fulani hivi, alikuwa amekii tunasema hivyo, lakini ni wametengeneza show kama ulivyofahamu kwamba kama ulibahatika kuiona ile show bana, ilikuwa ni show ya kibabe kweli kweli ambayo ilizidi kutisha na kuamsha watu wengi ambao unaambiwa kwamba alizijaza uwanja wa Uhuru pamoja na Mkapa, yani kwa wakati mmoja, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kuwezekana, yani tokea kuwepo kwa ya matamasha haya kama unavyofahamu. Lakini ni kwa sasa nakwambia kwamba bana, Harmonize alivyoingia ni alikichafua vibaya sana, akiwa na mtu mzima DJ7, DJ Waka ambaye anazidi kumkubali au anazidi kutisha kinoma noma akiwa na wenye kazi zao za hapa na pale.
Taarifa ndo hiyo bana, mimi nitakwambia kwamba ni Harmonize bana ameamua kuwatolea uvivu wasanii wote ambao kwa wanazidi kutia dimba au kuamsha, yani kutoa burudani katika siku ya Simba Day bana. Ni kwamba kiukweli ni kwamba alianza kuwapongeza kwamba ni wametisha kinoma noma, ila kitu ambacho walikosea ni kwamba wakufanya burudani ambayo ilikuwa inatakiwa, japo kwa waliona kama ni wameridhisha wasanii, lakini ni wameridhisha mashabiki. Ya kiukweli bana, ni burudani ambayo Zizi Yanga Day lilitokea ilikuwa ni zaidi mara sita zaidi ya burudani ambayo lilikuwepo katika Simba Day. Umeona, wamaanisha kwamba burudani ya Yanga Day ilikuwa ni bonge la burudani, bonge la shamba, lilikuwepo na wasanii mbalimbali wakubwa ambao walikuwa wanazidi kufanya vizuri, hasa watu wanaenjoy na kufanya nini, umeona kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuwapa moyo, japo ameamua kuachana makavu bana Mr Blue, kwamba ni alichofanya ni kiukweli alichofanyia mashabiki sio fair, kwa maana kwamba ni kitu shabiki wanatakiwa kwamba umridhishe kwa hali fulani, kwamba ahisi kama ya huyu ni msanii na ni kitu ambacho amelipia au katia tiketi ya kuingilia pale Mkapa. Lakini ni taarifa hiyo, kwa taarifa hiyo bana, nikwambie kwamba Harmonize ameamua kuwaponda hivyo kwamba ni kama vile hawajafanya lolote bana, ila kikubwa amempongeza mtu mzima Ali Kiba kwa kufanya performance hiyo, maana kwamba yeye alijitahidi kwa kiasi fulani hivi, umeona kitu ambacho kiliwaamsha ya na kuzidi kusisitizia kwamba isinge kuwepo Ali Kiba mtu mzima, Ali Kiba mtu kutoka Kings Records au Crown Media kule, mambo yasingekuwa so sure, yani kwamba mambo yangekuwa yani ovyo ovyo kusema kweli, kwa maana kwa soko wasanii waliokuwepo pale. Lakini all in all bana, amewaambia kwamba ni kama mmeyakoroge kwa kiasi fulani hivi, lakini kikubwa bana, muendelee kuzidi kusahisha makosa yenu au madhaifu yenu mara baada ya kupokea tuseme kupata sehemu nyingine ya kufanya performance za namna hiyo bana. Mmalizia hivyo mtu mzima, japo nitakusomea comments katika sessions zinazofuata ambazo watu walikuwa wanazidi kutoa kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram pamoja na mitandao mingine au X moja. Kama unavyofahamu kwamba tutasoma na kupitia bana, ni kuachia na wewe nafasi yako ya kutia comments kabla hujaingia kwenye kusoma comments hizo. Ni kuachie nafasi na wewe uzidi kutoa comments zako kupitia YouTube channel yetu ya Media, ambako utakusikiliza na utauliza maoni mbalimbali au comments kutoka juu ya taarifa hii ambayo tulikuwa naiongelea hapa bana. Ila nazidi kuwashukuru sana wadau wetu ambao wanazidi kutufuatilia, na imani tutawapata vyema na mnazidi kutisha kinoma noma, hasa kwa wale ambao wanazidi kutia like zao, comment pamoja na kushare video zetu au kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili kwa kwanza kupata taarifa zetu bana. Sina la ziada, mimi na sign out, tutakutana wakati mwingine.